Kwa wale ambao waliosahau na kuelimishana kwa wale ambao wasiojua. Lakini leo tutaongelea jambo ambalo linalogusa society, yani jamii ambayo tuko nayo. Lakini katika jambo ambalo lenye kuumiza na lenye kushangaza na ambalo kwa watu ambao wanaoelewa ndipo eneo wanaoangalia kiundani, ni jambo ambalo linalohuzunisha. Mfano, katika jamii ambayo tuko nayo ni jamii ambayo haina, yani imekuwa kama wanyama. Yani tunasema vipi kama wanyama? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea, ametuletea Qur'ani kama mwongozo wa maisha ya kila mwanadamu, mwanadamu yote yule. Sasa mwanadamu, Allah anamjua sana mwanadamu alivyo, lakini alimsifia kwa sifa moja. Mwanadamu atakapokuwa na macho, yani haangalii kupitia kwa nani, kwamba alisema lahum qulubun, wao wana mioyo, la yafqahuna biha, wana mioyo lakini hawaelewi kupitia mioyo yao. Walahum adhanu la yasmauna biha, na wao wana masikio lakini hawasikii, yani hawaelewi kupitia masikio yao. Allah akaja akasifu anasema ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adallu, bal wao wamepotea zaidi. Mwanadamu anapokuwa kwamba ana akili, mwanadamu anaona, anasikia, anatambua, atakapokuwa kwamba yeye kupitia hivyo vitu haviwezi kumsaidia, yani basi huwa anapotea, anakuwa zaidi ya mnyama, yani anafanya vitu ambavyo hata mnyama mwenyewe hawezi akafanya. Na ndio maana mambo ambayo tunayaona katika jamii yetu, kuna mambo mengi ambayo kila mmoja anafahamu sasa hivi. Kuna mambo mengi ambayo yanayoshangaza katika jamii. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulaika kal an'am bal hum adallu, bali mwanadamu anapotea zaidi ya mnyama, anafanya mambo ya hovyo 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 zaidi. Sasa ni namna gani jamii inafikiaje katika hali kama hii? Na kwa nini sasa hivi tuko hivi? Kwamba jambo la kwanza ni unapotengeneza katika mujtamaa tuliokuwa nao, kitu cha kwanza, hatuna mujtamaa ambao unaojitambua. Hili ni jambo la kwanza. Na ukitaka kufahamu kwamba mujtamaa huu haujitambui ama jamii hii haijitambui, inaishiishi tu, haielewi kwa nini inaishi. Sawa, angalia wale watu ambao waliowapa vipaumbele, wale ndio wanatafsiri kwamba sisi tuko katika jamii gani. Sasa hivi mfano ukitaka hata mashindano ya Qur'ani, ukitaka kufanya jambo ambalo la maana, lazima uwatumie watu ambao si wa maana waweze kupromote lile jambo lako. Yaani ndio unagundua kwamba jamii inafuatilia watu wa aina gani. Yaani mfano sasa hivi ukiwa na mashindano ya Qur'ani, lazima utafuta wale watu ambao wachekeshaji, utatafuta watu ambao ni muziki, utatafuta watu ambao ni wa mipira, sijui watu gani. Hao ndio wanakuja kupromote lile jambo ambalo utakalo kuja kulifanya, hata kama litakuwa la maana, kwamba uwatafute watu wa aina. Kwa sababu gani? Kwa sababu jamii tayari ndio watu ambao imewapa nafasi. Sasa ukitaka kujua hii ni jamii ya aina gani, angalia wale watu ambao waliopewa nafasi na hiyo jamii, ndio watu ambao wanatafsiri hii ni jamii ya aina gani. Lakini kwamba ukitaka kujua kwamba jamii nyingine ni aina gani, ile jamii ambayo ni wamewapa nafasi wale watu ambao wenye maarifa, wenye kujitambua, watu wenye hekima, watu wenye busara, ndio watu ambao wana nafasi katika jamii yao, ujue ile ni jamii ambayo inajitambua. Sasa ukija ukiangalia katika jamii yetu, unakuja kugundua kwamba ni jamii ambayo haijitambui. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu ambao ulioweka mbele si watu ambao wenye mchango wa mabadiliko katika jamii, hapana. Bali mabadiliko yao ni yale ambayo si mazuri. Na ndio maana sasa hivi unakuta baadhi hata ya vijana unakuta, na sasa hivi ni jambo ambalo linaonekana la kawaida. Mfano ile unakuta mwanaume anakaa anamsifia mwanaume mwenzake tajiri, anamsifia, anampa sifa, anaonekana mtu wa maana ili apate pesa. Ukiangalia katika kitu cha watu ambao wenye busara, watu wenye hekima, watu wenye akili, huwezi ukamfuatilia mtu wa aina hii kwamba ukamuona ni mtu ambaye anakufurahisha, mtu ambaye kazi yake kusifia wanaume wenzake na kupata pesa, na anaona kabisa ni kazi na jamii inaafiki kitu kama hichi. Sasa kwamba unakuja kugundua kwamba sisi tu katika jamii ya aina gani, kwamba ni jamii ambayo tayari imeshapoteza maarifa.
Imeshapoteza maarifa, imeshapoteza watu ambao sahihi wa kuwaiga. Sasa kwamba ukiangalia namna hiyo, na ndio maana nilisema kwamba hata ukiwa na jambo la maana, watu hata wa mashindano ya Qur'ani, ama ukitaka kufanya kitu kingine ambacho unachotaka kifike katika jamii, lazima uwatafute hao watu ambao wana nafasi katika jamii, ambao si watu wa maana, wakutangazie, ili wewe unapotaka kufanya jambo lako la maana lipate watu, kwa sababu wewe kama wewe hauwezi ukawaambia hii jamii ikakuelewa, kwa sababu wewe hauna nafasi katika wao. Sasa hii ni taswira gani? Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunaona haya madhara ambayo tunayoona sasa hivi, mporomoko wa maadili, vitu vimebadilika, mambo mengi yanaharibika, kwa sababu tayari ile jamii tuliyoipa nafasi, yani watu tuliowapa nafasi si watu sahihi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuleta kutengeneza mujtamaa uliokuwa sahihi, akatuelezea kwamba sisi tuige kwa nani? Tuige kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kilichokuwa chema. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kilichokuwa chema, na aina ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa aina ile ndio watu ambao wanaofaa kuigwa katika jamii ili jamii iwe bora. Lakini kwamba ukiona masdar asili ya watu ili uweze kubadilisha, kama watakuwa wao hawawezi wakaiga sehemu iliyokuwa sahihi, lazima tayari hiyo jamii itabadilika. Na ndio maana sasa hivi unaona kwamba kuna vijana wanasuka, vijana wanavaa hereni, vijana wanafanya vitu vya hovyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ile jamii wameteua watu ambao si sahihi wa kuwaiga. Sasa kwamba ikiwa na aina hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndo anasema kwamba mwanadamu atakapopotoka, atakapokuwa na macho haangalii kwa kufikiria, haangalii wewe mfano una watu unaofuatilia wanakuelimisha kiasi gani, yani wanakuletea natija gani katika nani, kwamba watu wanaokuchekesha wanakuletea natija gani, hata kama wanakufurahisha, lakini je, wanachukua nafasi gani katika moyo wako? Sasa watu wa aina hiyo ndio watu ambao wanaweza wakakupoteza na wakakufanya kwamba wewe ukawa bora ama usiwe bora. Sasa kitu cha kwanza, sisi wanadamu, ili jamii iwe bora, lazima iangalie sehemu gani ambapo inapoiga yenyewe, ni watu gani ambao unaowafuatilia. Sasa ukiwa ni watu wa aina hiyo, ndio maana sisi tutaendelea kudanganywa, sisi tutaendelea kuharibika, sisi tutaendelea kufanya mambo tofauti tofauti ya hovyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu ambao tuliokuwa nao ndio watu ambao wanaofanya tuendelee kuishi hivyo, yani wanatutengeneza, yani tunatengenezwa na wale watu ambao tuliwapa nafasi. Sasa na ndio maana hata wazungu wanasema kwamba wana msemo mmoja, kuwa namna vile ambavyo kuwa namna ambavyo unavyotaka mtoto wako awe. We ni wewe unavyotaka mtoto wako awe, basi kuwa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu ana asili ya kuiga. Mwanadamu haishi kiutashi ukiachana na kula tu, hapana. Mwanadamu si kama mnyama. Mwanadamu anahitaji kufundishwa, kutengenezwa. Hawi automatically tu akawa hivi, hapana, bali anatengenezwa ili awe bora. Sasa ukiangalia katika hilo, sisi katika jamii tuliyokuwa nayo, jaribuni kuangalia, na ndio maana tumetengeneza jamii ambayo sasa hivi haijitambui, yani ipo ipo kila kitu yenyewe ukiletea, kikitoka kwa watu maarufu basi wao wanaiga, kwa sababu hawana katika akili zao mchujo. Kwa sababu mwanadamu anapofurahishwa na mtu, anapompenda mtu, anapovutiwa na mtu, basi huwa anamuiga katika kila kitu. Na ndio maana sisi tulifundishwa kwamba namna gani tunaweza kutengeneza kwamba tukamuiga mtu ambaye aliyekuwa bora. Na wewe hata katika familia yako tengeneza watu ambao watakao kuwa bora, ambao watakao kuwa wanaigwa, ili mradi uweze kutengeneza jamii ambayo iliyokuwa njema. Lakini kama sisi tutakuwa tunawapa nafasi watu ambao hawana chochote, yani ukiwaleta walete mchango katika jamii, hawana mchango wote zaidi ya kufanya vitu vya hovyo. Hivi vitu vya hovyo sisi ndio tumevipa vipaumbele katika jamii yetu, basi ujue sisi tunazidi kuporomoka katika maadili, katika maarifa. Na ndio maana mpaka sasa hivi hata maarifa sasa hivi yanaanza kukosa thamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya watu ambao tuliowapa nafasi katika nani, katika mujtamaa wetu.
Sasa ndugu zangu, kwa ufupi kwamba tuelewe, ili tuweze kutengeneza watu waliokuwa bora, lazima tutafute watu sahihi wa kuwaiga. Yaani tuangalie hii kwa ufupi kwamba tuangalie ni watu gani ambao sisi mara nyingi tunaofuatilia, ni watu gani ambao sisi mara nyingi hata kwenye simu zetu tunawaangalia mara nyingi. Hao watu wana mchango mkubwa sana katika maisha yetu, ukiachana na kufurahisha tu, lakini kuna kitu anakitengeneza katika moyo wako, anakupa nafasi fulani katika moyo wako. Sasa hao watu ndio wanakuja kukubadilisha, unakuwa wa tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao watu ndio wenye nafasi katika moyo wako na ndio watu ambao unaofuatilia. Nadhani mpaka hapo kwa uchache tukome. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.